Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine tena cha Gospel Alarm. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi yule yule mtumishi Jovin, na ningependa kama kawaida yetu tufungue kipindi chetu kwa njia ya maombi. Mahali ulipoketi ukinitazama, funga macho yako na tukapate kuomba kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa ajili ya kipindi hiki, kipindi kingine tena cha Gospel Alarm. Asante kwa ajili ya somo letu ambalo unaenda kusema na mioyo yetu, unaenda kusema na moyo wa msikilizaji, mtazamaji. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kusema na mioyo yetu kwa mara nyingine tena. Asante kwa ajili ya huyu mpenzi mtazamaji ambaye ameketi mahali hapo na kutazama video hii. Bwana, ukamwonekanie na kumfungua mahali pale alipofungwa, mahali pale ambapo anahitaji msaada wako, kwa maana pasipo wewe hatuwezi tukafanya jambo lolote. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mpenzi mtazamaji, kwa siku nyingine tena ya leo tunakwenda kuanza somo letu. Somo letu lina kichwa cha habari ambacho kinakwenda kwa jina moja. Kichwa cha habari: kushughulikia chakula cha kiroho. Kushughulikia chakula cha kiroho. Tunakwenda kufungua katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Tunasoma kuanzia ule mstari wa 4 na kuendelea. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 14 na kuendelea. Biblia inasema hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Mstari wa 8. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Hili somo letu ambalo linakwenda kwa jina la kushughulikia chakula cha kiroho. Hapa tunaona kabisa kwamba Eliya kama mtumishi wa Mungu alikuwa na safari ya kuelekea mlima Horebu, lakini alipofika mahali nguvu zikawa zimemwishia, akalala chini ya mletemu, au naweza nikasema chini ya mti. Baada ya kulala pale, tunaona ukiendelea hii historia, ni historia ndefu sana, nimeifupisha ili tuweze kuelewana kwa somo hili ni nini ambacho tunaenda kuangalia. Alipolala chini ya mretemu, baadaye malaika anamtokea, anampa maji na kipande cha mkate. Eliya baada ya kupata ile maji na kipande cha mkate, Biblia inasema kwamba akaenda kwa nguvu za chakula kile kwa muda wa siku 40. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, ile ni maji ya kawaida na ile ni mkate wa kawaida, kama hapo ambapo unafahamu ule mkate. Mkate chakula, maji unafahamu kawaida. Inawezekana alikunywa hata glasi moja ya maji na kipande kimoja cha mkate, lakini Biblia inasema kwamba akaenda kwa muda wa siku 40 kwa kutumia nguvu ya kile chakula, nguvu ya kipande cha mkate na nguvu ya yale maji. Inaweza ikakusababisha ukaishi au ukaishi kwa muda wa siku 40 kwa nguvu ya kile chakula. Nataka kusema kwamba hicho kilikuwa ni chakula cha kiroho ambacho kiliweza kuwa na nguvu ambayo ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho, ikamsababisha Eliya mpaka akakaa muda wa siku 40 bila kula chochote, bila kunywa chochote. Ni nguvu ya ile chakula ndio ilisababisha mpaka akakaa kwa muda wa siku zile 40 pasipo kupata chakula kingine. Alionekana na nguvu kabisa za kawaida, alionekana ameshiba na nguvu kabisa, na akaweza kusafiri kwa umbali ule kwa kutumia kile chakula. Sasa nataka nikwambie kwamba vyakula vya kiroho siku zote ni vyakula ambavyo vina matokeo asi au matokeo chanya, inategemea ni nani anakupa kile chakula. Sasa kwa kuwa somo letu linasema kushughulikia chakula cha kiroho, maana yake ni chakula ambacho kina matokeo hasi, matokeo ambayo ni mabovu. Sasa matokeo mabovu yanatokana na chakula cha kiroho cha nguvu za giza. Kuna vitu viwili hapa, kuna chakula cha kiroho cha nguvu za Mungu.
na pia kuna chakula cha kiroho cha nguvu za giza. Sasa kwa kuwa somo letu nasema kushughulikia chakula cha kiroho, maana yake ni kuharibu ile nguvu mbaya ambayo inasababishwa na chakula cha kiroho. Watu wengi wamepewa vyakula vya kiroho ambavyo vinasababisha maisha yao yaharibikiwe. Watu wengi wamepewa vyakula vya kiroho ambavyo vinasababisha maisha yao yavunjike. Watu wameshindwa kufanikiwa katika ndoa kwa sababu ya chakula cha kiroho ambacho wamepewa kwenye maisha yao, na kuna nguvu za kichawi ambazo zinasababisha au zinaweza kukupa chakula cha kiroho ukashindwa kufikia malengo. Inawezekana uko mahali hapo unanitazama, umeshindwa kufanikiwa katika elimu. Kuna chakula cha kiroho ambacho huenda ulipewa pasipo wewe kujua, ambacho kinakusababisha usiweze kufanikiwa katika hiyo elimu au katika hiyo biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya kile chakula kuna nguvu ambayo inakusababisha usiweze kufikia malengo. Tazama hapa Eliya alipopewa kile chakula, nguvu ya kile chakula ilimsababisha akafanikiwa katika ile safari yake. Alipofika pale chini ya mretema au chini ya ule mti, naweza nikasema kwamba alikuwa ameshindwa kuendelea na safari, lakini alipopewa kile chakula akafanikiwa katika safari yake, akafika mbali sana, akafika kule mlima Horebu. Ilikuwa ni kilomita ndefu sana kutoka mahali pale alipokuwa ameketi pale chini ya mti. Sasa naweza nikasema kwamba chakula cha kiroho cha nguvu za giza, adui anaweza akakupa chakula cha kiroho labda miaka 20 iliyopita, na matokeo ya kile chakula yakaonekana saa hizi, ukaanza kufeli kwenye maisha, ukaanza kufeli kwenye maeneo ya ndoa. Ndoa zinaharibika kwa sababu watu wanachukulia ni ugomvi wa kawaida unatokea ndani ya ndoa. Watu wanachukulia ni ugomvi mdogo, lakini shangaa ugomvi mdogo lakini unapelekea matokeo makubwa kwenye ndoa. Watu wanashindwa kufanikiwa kwenye maeneo ya, naweza kusema maeneo ya biashara. Watu wanashindwa kufanikiwa. Wanawekeza mitaji mikubwa kwenye biashara, wanawekeza maduka mazuri, bidhaa nzuri sana kwenye mitaji yao, lakini wanashindwa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Chakula cha kiroho kina matokeo kwenye maisha. Chakula cha kiroho ambacho kinatokana na nguvu za giza kina matokeo mabovu kwenye maisha, kina matokeo mabaya kwenye maisha. Shetani au mchawi anapokupa hicho chakula cha kiroho, anatarajia kwamba inategemea amelenga eneo gani kwenye maisha yako. Tunajua kwamba maisha yanayomzunguka mwanadamu ni maisha makuu, maisha zaidi ya manne. Kuna eneo la ndoa, eneo la uchumi, kuna eneo la elimu na maeneo mengine pia machache. Sasa analenga ni wapi aguse eneo la maisha yako. Anapokupa chakula cha kiroho cha kuweza kuharibu maisha yako, inawezekana kabisa akagusa eneo moja wapo la maisha yako. Inawezekana kabisa asiguse uchumi wako, lakini akawa analenga eneo la ndoa. Ukajikuta kabisa kwenye uchumi uko vizuri, ukajikuta kabisa kwenye elimu uko vizuri, lakini ndoa inavurugika. Na ndio maana ukiangalia watu wengi unakuta wana kazi nzuri ambazo zinawaingizia pesa nzuri, wana mitaji mikubwa, wana miradi mizuri, wana elimu nzuri ya kutosha, lakini ndoa zinavurugika. Au unakuta mwingine ndoa ni njema kabisa, ndoa inastawi, ndoa inapendeza, lakini eneo la uchumi ni bovu. Kwa sababu gani? Kwenye huu ulimwengu chakula cha kiroho kimebeba asilimia kubwa sana ya kuweza kudhoofisha maisha ya mtu. Chakula cha kiroho cha nguvu ya giza kimebeba asilimia kubwa sana ya kuweza kuharibu maisha yako wewe mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama. Njia kubwa ambayo shetani anaweza akatumia kuharibu maisha ya mtu ni njia ya chakula cha kiroho. Ni njia moja ambayo ina asilimia kubwa sana au ina ushawishi mkubwa sana wa kuweza kuvunja maisha ya mtu. Njia ya chakula cha kiroho. Inawezekana kabisa ukichukulia kwa, nimesema kwamba hichi chakula unaweza ukapewa hata miaka 20 iliyopita. Inawezekana kabisa huko hapo unayenitazama una miaka labda 40, maisha yako ya elimu au maisha ya kazi yameanza kuharibika. Unashangaa, mbona kipindi cha nyuma maisha yalikuwa yanaenda vizuri? Mbona kipindi cha nyuma ulikuwa unafaulu katika maisha yako? Inakuwaje umefikia miaka 40 maisha yanaanza kuvurugika? Na unakuta mwingine akiwa kazini ana miaka 30. Akiwa kazini ana miaka 30, maisha yake ya uchumi yanaonekana mazuri sana, Lakini akishapata ile kiinua mgongo tu, maisha yanavurugika, maisha yanaharibika kabisa. Akishapewa ile hela ya mwisho, maisha yanavurugika kabisa. Kwa sababu gani? Chakula cha kiroho kina uwezo wa kuleta matokeo hata baada ya miaka 40 mbele. Inawezekana kabisa ulipewa hicho chakula cha kiroho kuharibu maisha yako miaka 50 ijayo. Ulipokuwa mtoto mdogo. Na ndio maana nataka kuzungumza na wale wamama ambao ni wajawazito. Unakuta wewe ni mwanamama mjamzito, una ujauzito labda wa miezi miwili mitatu, tumbo lako la ujauzito limeanza kuonekana. Anatokea huko mtu ambaye humjui au hata yule unayemjua lakini una uhakika na maisha yake. Anagusa lile tumbo lako la uzazi, akikusifia labda mtoto utakayempata ni mzuri, labda atakuwa na maisha mazuri. Ile kitendo cha kugusa lile tumbo la uzazi, lazima ujue kwamba hapo ndipo anaachilia nguvu kwa yule mtoto. Kuna chakula fulani anaachilia kwa yule mtoto. Yule mtoto atakapozaliwa sasa anaanza kuwa na maisha mazuri, sawa, sijakataa, lakini anapofikia maisha labda ana miaka 40, anapoingia kwenye ndoa, ndoa yake inaanza kuvurugika. Na ndio maana nikakwambia kwamba chakula cha kiroho kina uwezo wa kuleta matokeo hata baada ya miaka 30, hata baada ya miaka 40 kina uwezo wa kuleta matokeo. Na ndio maana nikasema kwamba leo tunashughulikia chakula cha kiroho. Matokeo yoyote, of course sio matokeo yote au sio matatizo yote kwa mwanadamu yanasababishwa na chakula cha kiroho, lakini asilimia kubwa ya matatizo ya mwanadamu yanatokana na chakula cha kiroho ambacho amepewa kwenye maisha yake. Unaweza ukapewa hichi chakula cha kiroho kwa njia mbalimbali. Inawezekana hata kwa njia ndoto. Unaweza ukapewa chakula cha kiroho wewe pasipo kujua. Kwa njia ya sadaka mbalimbali unaweza ukapewa chakula cha kiroho pasipo wewe kujua. Au kwa njia hata ya mazungumzo unaweza ukapewa chakula cha kiroho. Hicho chakula cha kiroho kinasafiri, kina njia mbalimbali za kusafiri kuweza kumfikia mtu. Sasa siku ya leo tunaenda kuharibu matatizo yote ambayo yanatokana na chakula cha kiroho, matatizo yoyote yale. Inawezekana ni tatizo la ndoa, inawezekana ni tatizo la uchumi, inawezekana kabisa ni tatizo kwenye huduma, inawezekana kabisa ni tatizo. Na napenda kuzungumza na watumishi. Chakula cha kiroho kinaweza kikasababisha hata kama una huduma, inawezekana una kanisa zuri, chakula cha kiroho kinaweza kikakufunga, kinaweza kikasababisha hata huduma isiende mbele. Ukashangaa watu unawafundisha somo hawaelewi. Watu wanakuja kanisani kwako kwa kusuasua. Watu wanachangia michango mbalimbali ya kanisa kwa kusuasua. Ukasema labda ni mapito Mungu anakupitisha, lakini kumbe ni chakula cha kiroho ambacho kinaweza kikaleta matokeo mpaka kwenye huduma yako. Na hii kitu Mungu anaweza akakutazama akakuangalia akakuacha tu, kwa sababu hii kitu inaondolewa kwa kanuni, na Mungu hawezi akaacha kanuni yake kwa ajili ya kusaidia wewe. Mungu anatembea kwenye kanuni. Utakapofuata kanuni ya kuondoa hivi vitu, ndipo maisha yako yataweza kubadilika kabisa. Sasa siku ya leo, mahali popote pale ambapo umeketi unatazama video hii, lazima uweke imani yako. Tatizo hilo ambalo unajua, siwezi kujua una tatizo gani linalokusumbua. Yawezekana ni ndoa, yawezekana ni huduma, yawezekana ni elimu. Sijajua tatizo gani, wewe mwenyewe unajua tatizo ambalo linakusumbua kwenye maisha. Sasa mahali hapo ulipoketi, mahali ulipoketi, funga macho yako tupate kuomba. Funga macho yako tupate kuomba. Amini kabisa kwa nguvu hizi za Mungu ambazo zinatembea mahali hapa. Amini kabisa unafunguliwa ile tumbo lako. Chakula cha kiroho ambacho ulipewa ili usipate ujauzito, tumbo lako linaendelea kufunguka mahali hapo ulipoketi. Utaanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Utaanza kuona matokeo mbalimbali ambapo inawezekana ulikuwa unafunga na kuomba, unatoa sadaka mbalimbali upate matokeo, lakini kumbe siri iko hapa kwamba kuna chakula cha kiroho inatakiwa uharibu kwanza hiyo nguvu ambayo inatembea kwenye maisha yako. Mahali ulipoketi, mahali ulipoketi, mahali ulipoketi, hebu tufunge macho tupate kuomba hapo ulipoketi.
Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mpenzi mtazamaji. Asante Bwana kwa sababu unaenda kumfungua mahali alipoketi. Asante kwa sababu unaenda kuachilia nguvu fulani ikapite kwenye eneo la maisha yake na kuweza kuvunja chakula chochote cha kiroho ambacho alipewa kwenye maisha yake. Hiyo nguvu kuanzia sasa ikaribiwe. Kila matokeo mabaya kwenye maisha yake yanayosababishwa na chakula cha kiroho kuanzia sasa, nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo ikapite. Hiyo nguvu inayonena mema kuanzia saa hii ikapite na kugusa maisha yake, akapate kufungua kuanzia sasa, akafunguke kabisa moja kwa moja. Sio sisi tunayetenda Bwana, ni wewe na nguvu zako ndio unaweza kufungua huyu mtu anayenitazama mahali hapo na kuweza kuvunja nguvu zote za chakula cha kiroho ambacho
Lion of Judah.